Hey, nataka nimtie moyo binti mmoja. Kila Adam ana Eva wake, na yako majira. Sasa hizi unalia, lakini yako majira utacheka. Usitumie shortcut. Njia za Mungu sio njia zetu. Mungu amesema anakuwazia mema. Sasa anapokuwazia mema, wakati ukifika wa kuolewa, haijalishi madhabahu za kwenu zimejipanga, haijalishi wameapa, haijalishi chochote, Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Tatizo ulijui neno wewe. Ungelijua neno usingeogopa na maneno ya watu kwamba umri unaenda, zaa kamoja uole, utaolewa. Hakuna mtu atakayekosa kuwa na mwenzake. Hayo ni maneno ya Mungu. Tatizo hujui kuomba. Njoo tukufundishe kuomba, njoo kwenye grupu zetu tukuelekeze, tukufundishe, tukupe nondo, tukupe kodi. Tukupe kodi Bwana. Na huyu anayeongea hapa ana neema ya Bwana ya kuozesha. Ninao mabinti kadhaa masingo maza wameolewa. Adamu wako yupo. Tatizo tu ni misingi na madhabahu za kwenu, lakini yuko Roho wa Bwana. Haijalishi madhabahu imeinukaje, iko madhabahu iliyoinuka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Huyu anaweza kuvunja chochote, hata kama aliyekuloga kafa. Iko jina la Yesu Kristo lililo juu ya majina yote. Lazima tule ubwabwa, lazima tule ubwabwa wewe, lazima tule ubwabwa. Pokea neema ya kuolewa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. Pokea kwa imani. Wenye imani huwa wanapokea. Sio tutapokea vitu kwa imani, hata ile alipokea kwa imani na kutia moyo. Adamu wako yupo, na namsihi Roho wa Bwana akupe jicho la kumuona, hata kama mvaa mabwanga, hata kama msukuma mikokoteni, muuza magazeti, Mungu akupe neema ya kumuona. Unajua janaume chapakazi utaliona liko.